Hivi unafahamu kwamba kwenye maisha haya ya kileo kuna watu wanaonekana bora zaidi kuliko wengine? Yes, nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Sasa kama hujanielewa, nakupa story hii hapa ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ni gumzo sana kupitia nchi za huko Uarabuni. Hii inamuhusu mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye yeye kwa sasa hivi ameshajiunga na kusajiliwa na kikosi cha Al Nassr ambacho kinapatikana huko katika nchi za Uarabuni. Sasa leo hii imekuwa ni gumzo sana baada ya mchezaji ambaye alikuwa anatumikia timu hiyo pia ama club ya Al Nassr ambaye anafahamika kwa jina la Jaludin Masharipov ambaye yeye alikuwa anavaa namba 7 kabla ya Cristiano Ronaldo kuweza kujiunga na timu hiyo hapo. Sasa timu ama uongozi wa timu ulimwambia kwamba unatakiwa uiachie namba hiyo na kumpa mkongwe huyu wa mpira ambaye ameungana nao kwenye kilabu chao ambaye ni Cristiano Ronaldo, kwa sababu tunafahamu Cristiano Ronaldo amekuwa akivaa namba 7 kwa muda mrefu sana tokea virabu alivyotokea huko nyuma. Sasa huyu mchezaji ambaye ni Jaludin Masharipov alisema kwamba yeye hawezi kuachia hiyo jezi kwa sababu ni jezi yake na alisajiliwa kwa ajili ya kucheza namba hiyo hapo, na yeye anaitumikia namba hiyo, hana mpango wa kubadilisha namba hiyo. Lakini unaambiwa club ya Al Nassr ilifanya kitu ambacho nadhani hakuna klabu yoyote Tanzania ingeweza kufanya, labda kama mna moyo mgumu sana. Ilichofanya ni kumondoa mchezaji huyu ambaye ni Jaludin Masharipov kupitia timu ya Al Nassr, yani ilisitisha naye mkataba ambao walikuwa wameshaingia. Na kusitisha mkataba huu ina maana kwamba sio tena mchezaji ambaye atatumikia timu ya Al Nassr huko Uarabuni, na namba hiyo amekabidhiwa mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye yeye amekuwa na rekodi ya kutumia namba hiyo kwa muda mrefu sana. Sasa hii imetengeneza kama muonekano tofauti sana kwa wachezaji hawa. Nadhani pia huyu mchezaji alivyopewa hii option ya kusema kwamba either achia namba ama uondoke, nadhani yeye alikubali kwamba mimi bora niondoke kwa sababu hii ni kama dharau. Haiwezekani mimi nilikuwa nachezea hii namba kwa muda mrefu, lakini amekuja huyu kwa sababu ni Ronaldo, ama inakuwaje? Yaani mnanipokonya namba kisa Ronaldo amekuja anaitaka? Hapana. Akaona kama vile ni dharau hivi, so yeye akakubaliana na kusema kwamba I have to go, ama natakiwa ni leave hii club. Kwa hiyo kwa sasa hivi Jaludin Masharipov hayupo tena katika kikosi ama club ya Al Nassr. Sasa nitakupa record ya Cristiano Ronaldo. Unaweza kujiuliza pia hii namba 7 kwa nini anaing'ang'ania sana? Basi nikupe tu record ya namba ambazo yeye Cristiano Ronaldo pia katika timu ambazo alishawahi kuchezea waliweza kubadilishana na wachezaji fulani. Sasa nakupa rekodi hii hapa. Kama unakumbuka Septemba 2021 ambapo Cristiano Ronaldo aliweza kurudi ama kujiunga tena na kikosi cha Manchester United baada ya kuondoka kwa muda mrefu sana. Cristiano Ronaldo aliweza kubadilishana namba na Edinson Cavani ambaye alichukua namba 7 baada ya Edinson Cavani kuweza kubadilishana namba hiyo, kwa sababu Cristiano Ronaldo alitakiwa acheze namba 21, lakini aliweza kubadilishana namba hiyo na Edinson Cavani ambaye Edson yeye aliamua kwenda kucheza namba 21. 2018 ambapo alijiunga na kilabu cha Juventus ambaye Cristiano Ronaldo aliweza kuingia pale na kupewa namba tofauti, lakini yeye aliweza kukubaliana na kubadilishana namba hiyo na mchezaji ambaye anaitwa Juan ambaye alikuwa akivaa namba 7, na Cristiano Ronaldo akapewa namba hiyo hapo bila ugomvi wowote. 2009 Real Madrid ambapo Cristiano Ronaldo aliweza kupewa namba 9 na alitumia namba hiyo kwa muda mrefu sana mpaka pale ambapo Raul Gonzalez aliweza kubadilishana namba hiyo na Cristiano Ronaldo kwa kukubaliana kwamba mimi nitavaa namba 9, wewe utavaa namba 7. Lakini kwa muda wote Cristiano Ronaldo alipokuwa akicheza namba 9 alikuwa akimshawishi pia Raul Gonzalez aweze kumpatia hiyo namba kwa sababu ndo namba ambayo yeye ana feel free ama anajisikia raha akiwa anachezea. 2003 Manchester United baada ya David Beckham kujiunga na Real Madrid, kinda huyo Cristiano Ronaldo alichukua jukumu la kuichukua namba hiyo ambayo ni namba 7 ambayo alikuwa akichezea David Beckham, na namba 7 hiyo aliweza kupewa na kocha ambaye siku zote Cristiano Ronaldo anamuappreciate sana ambaye alikuwa ni Alex Ferguson. Alimpa namba 7 hiyo na kumwachia David Beckham kwa sababu alikuwa anajiunga na kilabu cha Real Madrid baada ya mkataba wake kuisha katika timu ya Manchester United. 2004 Portugal, mchezaji Cristiano Ronaldo pia aliweza kusubiri kwa takriban miaka miwili kutokea 2004 mpaka 2006 Ilikuwa ni michuano katika mashindano ya Olympic katika taifa lake la Ureno. Aliweza kumsubiri mkongwe Luis Figo kuweza kustaafu ndipo aweze kumpatia namba 7, kwa sababu alimkuta katika timu ya Portugal Luis Figo ndiye alikuwa akitumikia namba 8, lakini baada ya kustaafu mkongwe huyo 2006, Cristiano Ronaldo aliweza kutunukiwa ama kupewa namba hiyo, namba 7 rasmi katika timu yake ya taifa ya Ureno. Sasa hii imekuwa ni mwendelezo wa miaka na miaka, kwa sababu katika timu zake zote Cristiano Ronaldo ameonekana akiwa na juhudi ya kuweza kuchukua namba hiyo kwenye kila timu ambayo anahamia ama kwenye kila timu ambayo anajiunga kuweza kuitumikia kwa mkataba ambao wamekubaliana. Sasa hii imeonekana kuwa tofauti sana kwenye kilabu cha Al Nassr ambapo Cristiano Ronaldo ametoka kujiunga muda sio mrefu baada ya kuweza kumalizana na michuano ya kombe la dunia baada ya kuweza kushindwa kunyakua ubingwa wa kombe la dunia kupitia timu yake ya Portugal. Lakini Cristiano Ronaldo baada ya kujiunga na kilabu hicho cha Al Nassr, mchezaji Jalaliddin Masharipov ameweza kukataa kabisa kuweza kumpa jezi namba 7, na makubaliano waliofikia na timu ni kwamba achia namba ama uwezi kuondoka kwenye timu. Masharipov akaona ni bora tu mimi niondoke kwenye timu kuliko kumwachia namba Cristiano Ronaldo. Sasa baada ya kuondoka kwenye timu, Cristiano Ronaldo rasmi kabisa ameweza kupatiwa namba hiyo, namba 7, na aliweza kutambulishwa kama mchezaji ambaye ataitumikia namba hiyo hapo kwa kupiga picha, na yeye pia aliweza kuishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba rasmi sasa hivi atatumia namba 7 kupitia klabu hicho. Lakini pia usisahau kwamba kama kuna video utakuwa umeifuatilia kwenye Instagram kwenye klabu ya Al Nassr, utakuwa umefahamu kwamba Cristiano Ronaldo amejiunga na wenzake sasa hivi na yuko tayari kabisa kuweza kucheza mechi yake ya kwanza kabisa, na inaonekana kama Cristiano Ronaldo anakiwezaweza kilugha ambacho wanakiongea hao washikaji, si ndo Kiarabu wanajua wenyewe, lakini wachezaji wengi wanaonekana kama vile hawajui Kiingereza vizuri. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo kazi anayo. Anaweza akawa anapiga zake mechi afu anaondoka kwa sababu hamna tena mastori hapo na vitu kama hivyo hapo. Lakini by the way, watu wameonekana kumappreciate Cristiano Ronaldo kwa kuweza kujiunga na klabu hiyo hapo, lakini kumekuwa na story nyingi sana za nyuma ya pazia kwamba klabu hiyo ni kama vile imeweza kumuona Cristiano Ronaldo ni mtu wa thamani sana kuliko wachezaji ambao walikuwa nao kwa muda mrefu. Mchezaji kama Jalaliddin Masharipov kulikuwa hamna namna ya yeye kumwachia namba 7 kama wangekuwa wanamheshimu kiasi kikubwa sana. Lakini ikumbuke kwamba Cristiano Ronaldo ameweza kusajiliwa ama kusainiwa kwenye klabu hiyo kwa pesa nyingi sana kuliko mchezaji yoyote, na hii inamrudisha Cristiano Ronaldo kuwa ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi sana sasa hivi duniani, ukiachana na Kylian Mbappe ambaye anatumikia kikosi cha PSG. Ya kwangu ni hayo tu kufahamisha kuhusiana na hawa wachezaji ambao wamelalamika kuhusiana na mchezaji wao Jalaliddin Masharipov kuweza kufukuzwa kwenye timu kutokana tu na kukataa kumwachia Cristiano Ronaldo namba 7. Kulikuwa na mazungumzo ambayo maybe wangeweza kufanya vizuri ili mchezaji huyo aweze kupewa namba nyingine, na labda pia kulikuwa hata na ushawishi wa pesa pia, wangempatia hata pesa aweze kujiunga ama kukubali kuweza kuitumikia namba nyingine, na Cristiano Ronaldo angebaki na namba yake 7. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio. Hii hapa ndio sehemu pekee ambayo nakuletea sasa hivi. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, kwa sababu mambo yote ya kimichezo, burudani, lakini pia maudaku yote unayapata kupitia channel hii hapa. Sasa hivi niseme nashukuru kwa muda wako na uwe na siku njema.